Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa, karibuni sana, karibuni sana popote pale mlipo hapa Tanzania na nje ya Tanzania, karibuni sana wapendwa. Tunapoendelea na kipindi hiki ambacho nilikipatia jina Matengenezo katika Mfumo wa Kanisa, hii ni sehemu ya 21. Ni sehemu ya 21. Tupige magoti tuombe kabla hatujaendelea. Karibu sana. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu ya upendo na rehema zako ambazo umezionyesha kwetu. Sasa tumepiga magoti mbele zako tukijua kwamba sisi ni wadhaifu na wenye dhambi. Mimi na mpendwa mtazamaji anayenifuatilia, Yesu ninakusihi uturehemu. Masaa haya na muda huu tunapokwenda kulisikia neno lako ambalo umeliandaa kupitia mtumishi wako, tunaomba Kristo likatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tunaomba haya tukiamini kwamba uko pamoja nasi. Tawala kipindi hiki. Ninakuinua Kristo katika kipindi hiki. Wewe ukawe mnenaji, mimi nikawe chombo tu cha kutumia kufikisha kweli hizi. Asante kwa kuwa umesikia, ni katika jina la Yesu. Amina. Karibuni sana, karibuni sana wapendwa, karibuni sana. Karibuni sana, tuendelee na kipindi chetu. Matengenezo katika mfumo wa kanisa. Unajua watu wengi wanakuwa na maswali. Matengenezo katika mfumo wa kanisa. Sasa matengenezo, nataka nikwambie ujumbe unapousikia ndipo utajua nini maana ya somo hili. Ndipo utajua somo hili linamaanisha nini. Tunaposema matengenezo katika mfumo wa kanisa tunamaanisha nini? Wewe ukifuatilia somo vizuri, unajua watu wengi shida, unakuta mtu amenunua kitabu. Badala asome yaliyomo ndani ya kitabu kwanza, ayaelewe yanamaanisha nini, anaanza kuhoji hata kabla hajasoma. Wewe ukitaka ujue kwamba masomo haya yana maana gani, ingia usikilize hatua kwa hatua, unapogundua ujumbe huu unahusu nini na umelenga nani. Ujumbe unatuhusu sisi sote, unakuhusu wewe na mimi. Hata mimi ujumbe huu nisipofuata, maana yake natakiwa nipate haya maonyo ili yanibadilishe. Ndio maana ya jumbe hizi. Kwa hiyo unaposikia ujumbe unatolewa kwamba labda acha dhambi, usifikiri unahusu SDA tu. Unahusu matengenezo, unahusu SDA na makundi yote. Hata warokole pia. Kwa hiyo swala la masomo na tunaokuwa tukiyatoa hapa na tunaokuwa tukiendelea kuyatoa yanatuhusu sote. Tunapaswa kujifunza masomo haya kwanza, yaanze kutubadilisha sisi wenyewe, ndipo then yakubadilishe na wewe, yambadilishe na jirani na wote, hatimaye tuende mbinguni. Kwa hiyo haya masomo usifikiri tunachagua.
Mimi nikisema SDA imeasi, na mimi nikifanana na wale SDA, na mimi nitaasi. Kwa hiyo ujumbe ule ambao nilikuwa nausema mwanzo kuhusu kanisa la SDA, na mimi utanihusu kwa sababu na mimi nimeasi. Leo nikisema kanisa fulani limeasi, na mimi nikaanza kuiga yale yaliyo kwenye kanisa fulani, na mimi nitakuwa nimeasi. Kwa hiyo ni kabla sijaiga yale mambo yanayofanywa na kanisa fulani, nikawa bado niko vizuri, nitakuwa na haki ya kusema jamani, nyinyi mmeasi, fanyeni matengenezo. Kwa hiyo ujumbe huu ni ujumbe kwa wote. Kwa hiyo unapousikia, we kaa vizuri, usikilize vizuri, naamini utabarikiwa. Matengenezo katika mfumo wa kanisa. Kuna mifumo mbalimbali ambayo imetengenezwa ndani ya makanisa yanayojiita ni makanisa ya Kristo, lakini hiyo mifumo haijawa na sifa ambazo Kristo anazihitaji. Kwa hiyo lazima tuwaite makanisa yote yafanye matengenezo, na kama matengenezo hayafanyiki humo, watu watoke. Na hayawezi yakafanyika kwa sababu mifumo ilishatengenezwa mapema. Kwa hiyo kuifanyia matengenezo ni kazi, kwa sababu wameshajiundia tu mifumo twao. Kuambia wafanye matengenezo ni kazi, kwa sababu leo wengi watu wanajitafutia kahera katika kazi ya Mungu. Nataka nikwambie, huwezi ukagombana na mbishi. Dawa ya mbishi ni kuachana naye. Ndio mimi nishaga washauri hivyo. Sasa msiponielewa, sasa sijui mtanielewa lini, lakini naomba mnielewe hivyo. Leo katika matengenezo katika mfumo wa kanisa tutaangalia kitu kimoja. Tutaangalia kwa habari ya swala la kuhubiri. Unajua hata kuhubiri pia kuna system ambayo mbingu inataka. Yaani hiyo system ukiifuata ndio mbingu itasema kwamba huyu mtu kweli anajua yuko vizuri katika swala la kuhubiri. Kuna kitu ambacho, yani kuna wakati ukihubiri kweli, kuna wakati ukihubiri kweli mbingu inasema sasa huyu amehubiri. Sasa lazima tuwaambie watu, tuwaambie madhehebu mbalimbali system wanaotumia yani system ambayo wanaitumia kuandaa masomo, yani mfumo ambao wanautumia kwa habari ya kuandaa hayo masomo haujakamilika. Ili ukamilike lazima wafuate maelekezo ya kimbingu haya, na kama wafuate maelekezo haya bado wamepelea. Yani tunachotaka, tunataka kweli zote ziwekwe wazi. Hatutaki tuweke wazi kweli nusu nusu, kweli zote. Atakapokuja huyo Roho atawafundisha kuishika kweli yote. Na ndio maana hapa wewe utakuta ukweli wa Sabato, utakuta mambo mengi. Lengo ni watu wajue kweli zote. Kuhubiri kunakofaa katika kanisa. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya huduma ya neno la neno kuwa na matokeo yanayofaa. Pale Kristo anapozungumza, anasema pale Kristo anapozungumza, anasema kupitia mhudumu. Roho Mtakatifu hufanya mioyo ya wasikilizaji kupokea neno lililohubiriwa. Ukisoma katika Gospel Workers, hilo swali limezungumzwa ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anagusa watu. Roho Mtakatifu ndiye anagusa watu. Roho Mtakatifu ndiye anagusa watu wanapolisikia neno. Sasa ukiangalia injili za leo ukapima, utakuta kuna shida. Kwa nini kuna shida? Injili za leo tutaenda kuangalia huko mbele namna shida hiyo, shida inakujaje. Shida inakujaje. Ngoja nikusomee kwanza hii quotation hapa, alafu tuendelee. Alafu tuje tuendelee. Bwana Yesu asifiwe wapendwa mnaonifuatilia. Karibuni tuendelee na somo hili. Naomba nikusomee katika kitabu cha Gospel Workers ama Pastoral Ministry ya 187 paragraph ya kwanza. Pastoral Ministry 187 paragrafu ya kwanza, tutapata kitu hicho. Pastoral Ministry ukurasa wa 187 paragrafu ya kwanza. Ninasoma maandiko matakatifu yanasema hivi. Anasema hivi. 187 paragrafu ya kwanza anasema hivi, ni ufanisi wa Roho Mtakatifu. Ni ufanisi wa Roho Mtakatifu ambao hufanya huduma ya neno kuwa na matokeo yanayofaa. Ni ufanisi wa Roho Mtakatifu ambao hufanya huduma ya neno kuwa na matokeo yanayofaa. Kuwa na matokeo yanayofaa. Kristo anapozungumza kupitia mhudumu, Roho Mtakatifu hutayarisha mioyo ya wasikilizaji kupokea neno. Anasema Roho Mtakatifu si mtumishi bali ni nguvu inayotawala. Ni nguvu inayotawala. Anasababisha ukweli kuangazia akili na huzungumza kupitia kila hotuba, ambapo mhudumu anasema hujisalimisha mwenyewe kwa kazi ya Bwana. Roho ndiye anayezunguka nafsi na angahewa takatifu na kuzungumza na wasiotubu kupitia maneno ya maonyo, akiwaelekeza kwake yeye aondoaye dhambi ya ulimwengu. Hii ni katika Gospel Workers Gospel Workers ukurasa wa 155, kwamba Roho Mtakatifu ndiye anagusa mioyo za watu. Roho Mtakatifu ndiye anagusa mioyo za watu. Sio kuhubiri vizuri, sio kuhubiri kwa ufasaha, sio kuhubiri kwa ndio kuna kinachogusa mioyo za watu ni Roho Mtakatifu. Pale injili inapohubiriwa, anayegusa ni Roho Mtakatifu, ndiye anagusa mioyo za watu ili kwamba waweze kuona ujumbe ule una manufaa na ni hakika wameguswa. Sasa mjumbe wa Mungu hakuishia hapo. Anasema hivi, katika kitabu cha Desire of Ages page 826 mpaka 828 pia kuna kitu ambacho kimezungumzwa juu ya kazi ya Roho Mtakatifu katika kwa habari ya neno. Kazi ya Roho Mtakatifu pale ninapokuwa nahubiri hapa. Roho Mtakatifu ana kazi gani? Roho Mtakatifu kazi yake ni kufanya lile neno liwe na nguvu ya kumbadilisha yule msikilizaji. Yule msikilizaji. Hii ni katika Desire of Ages 827 mpaka 828. Naomba nikusomee hapa. 827 mpaka 828. 827 mpaka 828. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, naomba nikusomee hapa. Anasema hivi, anasema mafundisho haya ni kwa ajili yetu. Kuna masharti ya kuzingatiwa na wote wanaotaka kuhifadhi afya. Anasema ni katika kufanya kazi ya Kristo kwamba kanisa linakuwa na ahadi ya uwepo wa Kristo. Alisema, enendeni mkawafanye mataifa yote. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kujitia nira yake ni moja kati ya masharti ya kwanza ya kupokea uwezo wake. Maisha yenyewe ya kanisa hutegemea uaminifu wake katika kutimiza agizo la Bwana la utume. Kupuuza kazi hii kwa hakika ni kukaribisha uharibifu na uozo wa kiroho. Mahali ambapo hakuna kazi ya moja kwa moja kwa watu wengine, upendo hupungua na imani hufifia. Anasema hivi, Kristo anapenda kwamba watumishi wake wawe waelimishaji wa kanisa katika kazi ya Injili. Wanatakiwa wafundishe watu namna ya na kutafuta kuokoka anasema upotevuni. Kutafuta na kuokoa wapotevu. Lakini je, hii ndiyo kazi ambayo wako wanafanya? Hili ndio swali. Naam, ni wangapi wanaohangaika anasema kupuliza cheche za uhai katika kanisa lililo tayari kufa? Ni makanisa mangapi ambayo kama wanakondoo wagonjwa yanatunzwa na wale ambao walipaswa kuwa wanatafuta kondoo waliopotea? Narudia hii quotation. Ni makanisa mangapi ambayo kama kondoo wagonjwa yanatunzwa na wale ambao walipaswa kuwa wanatafuta kondoo waliopotea? Na wakati wote mamilioni kwa mamilioni wanaangamia bila Kristo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Wachungaji waliopo leo hapa nabii alichokizungumza ni sahihi, ni kwamba wachungaji wanakaa na makanisa magonjwa ambayo yamekuwa ni magonjwa kwa muda mrefu, yamekufa kiroho kwa muda mrefu. Badala ya kwenda kwenye maeneo mengine kutafuta kondoo aliyepotea, wamekaa kwenye makanisa hayo ya jina, makanisa yaliyoasi toka zamani, ambayo yalishaga shindikana, yalishaga pewa dawa ya kiroho yakashindikana, yamebaki yamekufa tu. Wangeenda kutafuta kondoo aliyepotea, wale wakawaacha. Maana wamemkubali Kristo, lazima wazae matunda. Sasa ndio kwenye somo lililopita nilijaribu kudokeza kwa habari ya umuhimu wa shule ya Sabato, kuandaa watendakazi, watu wote wawe watendakazi, kuanzia mtoto, kuanzia kijana, kuanzia mama, kanisa zima liwe ni watendakazi tu, yani wote wawe watendakazi, sio kumwangalia mchungaji au askofu. Na nikawaambia hivi, makanisa ya leo yanayojiita ni makanisa ya Kiadventista ni makanisa jina. Makanisa ya leo, makanisa ya Kijumapili yaliyoanguka, leo haya mambo hayahubiriwi. Na utapelekaje injili huna ujumbe? Tulijifunza kule nyuma kwamba mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Sasa utapelekaje injili kwa mataifa halafu huna ujumbe?
Ujumbe wa malaika watatu ambao walipewa Waadventista wa Sabato wahubiri kwa ulimwengu wameurahisisha. Wanahubiri injili rahisi rahisi. Leo kuna injili ambazo zipo na nani, injili za utajirisho. Leo kuna injili ambazo ni kaya na familia. Huo ndio ujumbe ambao tumepewa kuhubiria ulimwengu. Huo ndio ujumbe ambao tumepewa kuandaa walimwengu kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Ujumbe ambao tumepewa ni wa kuamsha makanisa yaliyoasi yaache mafundisho ya kipagani yaingie kwenye ukweli. Sasa mjumbe wa Mungu leo anaturejesha sasa hapa, anatuambia hivi: Roho Mtakatifu atagusa. Roho Mtakatifu atawagusa wale watu ambao wamesikia neno ambalo ni neno safi, neno ambalo halijagoshiwa, neno ambalo halijachanganywa ukweli, halijachanganywa na uongo, lina ukweli ambao ni wa thamani, lina ukweli ambao umejitosheleza, lina ukweli ambao ukipima ni ukweli, limekamilika kweli kweli. Lakini Roho Mtakatifu hawezi kugusa mioyo ya watu wakati neno linalohubiriwa ni neno ambalo ni neno ambalo ni bandia. Ni ukweli bandia, sio ukweli halisia. Sasa hapa tunaambiwa kwamba Bwana anahitaji watu waaminifu watakaopeleka neno lake kwa mataifa. Sasa utapelekaje neno kwa mataifa? Huna la kuhubiri. Unahubiri kaya na ndoa na familia. Ujumbe wa ndoa na familia ndio ujumbe wa siku za mwisho wa kuandaa watu kwa ajili ya kilio kikuu, kwa ajili ya ujumbe kwa ajili ya mapigo saba ya mwisho, kuandaa watu kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Ndio ujumbe huo. Haya, huo ujumbe mnaojifunza kanisani kila leo, mlishagabadilika mkapokea Roho Mtakatifu. Lazima tujifunze ujumbe sahihi kwa wakati sahihi, ili kwamba tu muda ukifika, mvua ya masika itakaponyesha, tuna sisi tunani tufaidike nayo. Huwezi ukafaidika kupata mvua ya masika alafu ulikuwa unapiga makataimu, ulikuwa unapoteza muda kusikiliza mafundisho ya uongo. Tuendelee. Upendo wa Mungu umechochewa hadi katika vina visivyo na kipimo kwa ajili ya wanadamu, na malaika wanashangaa kuona shukurani za juu tu kwa watu wanaopokea upendo mkubwa kiasi hicho. Malaika wanasema wanaishangaa hali ya wanadamu kutambua kwa kina kidogo upendo wa Mungu. Mbingu inasimama kwa hasira pale wanadamu wanapopuuzia upendo huo. Laiti tungejua jinsi Kristo anavyoichukulia hali hiyo. Hali hiyo. Sasa hapa lazima tujiulize mimi na wewe. Je, tumetembea katika neno? Tumetembea katika neno la Kristo ama tunacheza cheza tu? Anasema katika agizo lile la Yesu hakuna nafasi ya sheria zilizopitishwa na mamlaka za uongozi wa kanisa. Watumishi wa Kristo hawapaswi kufundisha lolote katika hayo. Torati na manabii pamoja na maandiko ya maneno na matendo yake mwenyewe ni hazina iliyokabidhiwa kwa wanafunzi. Torati na manabii. Je, injili ambayo unaipeleka kwa mataifa ni Torati na manabii? Ni amri za Mungu na imani ya Yesu? Kama hiyo injili unayoipeleka kwa ulimwengu inatofautiana na injili ya Kristo. Injili ambayo Kristo ametuachia, neno ambalo Kristo ametuachia tulihubirie, tuhubirie ulimwengu. Hiyo injili bora ukaachana nayo. Anasema hivi, Torati na manabii pamoja na maandiko ya maneno na matendo yake mwenyewe ni hazina iliyokabidhiwa kwa wanafunzi wale kwamba itolewe kwa ulimwengu. Jina la Kristo ndiyo kauli mbiu yao, ndiyo nembo ya, nasema ndiyo nembo ya utambulisho wao, ndicho kifungo cha muunganiko wao, ndiyo mamlaka yao ya kufanya kazi hiyo, na ndicho chanzo cha mafanikio yao. Hakuna kitu ambacho hakina nembo hiyo kitakachotambuliwa katika ufalme wake. Injili inatakiwa iwasilishwe si kwa nadharia isiyo hai, bali kama nguvu iliyo hai ya kubadilisha maisha. Mungu anatamani kwamba mtu anayepokea neema yake awe shuhuda wa uwezo wake. Anawapokea bure wale ambao njia zao zimekuwa za kumchukiza mno. Watubu. Anawajaza roho wa mbinguni kuwaweka katika nafasi ya juu ya kuaminiwa, na kuwapeleka katika kambi ya wasio waaminifu. Sasa inatakiwa tujue ni nini na ni kipi cha kuwapelekea walimwengu, cha kuwapelekea watu, cha kuwapelekea watu. Kwa hiyo mimi natamani niwaambie kwamba Bwana atusaidie, Bwana atusaidie tujue mapenzi ya Mungu ni nini, mapenzi ya Mungu ni nini. Anaendelea kusema hivi, wanafunzi wale wa kwanza walitoka kwenda kulihubiri neno, walimudhihirisha Kristo katika maisha yao. Kwanza hao wanafunzi wale kwenda kuhubiri ile neno walimudhihirisha Kristo. Wahubiri wa leo wanamdhihirisha Kristo katika maisha yao, na Mungu alifanya kazi pamoja nao. Ndio maana Mungu hafanyi kazi pamoja na wahubiri waliopo leo, ni kwa sababu hawajamdhihirisha Kristo kama inavyotakiwa. Anaendelea kusema hivi, na Mungu anasema Mungu alifanya kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Marko 16 fungu la 20. Wanafunzi hawa walijiandaa kwa ajili ya kazi yao. Kabla ya siku ya Pentekoste walikutana pamoja na kuondoa tofauti zao zote. Walikuwa na nia moja, waliamini ahadi ya Kristo kwamba baraka ingetolewa na waliomba kwa imani. Hawakuomba kupewa baraka hiyo kwa ajili yao wenyewe tu. Walikuwa wameelemewa na mzigo kwa ajili ya wokovu wa roho. Injili ilikuwa ipelekwe mbali mipakani mwa dunia, na walidai kipawa cha nguvu iliyoahidiwa na Kristo. Halafu ilikuwa kwamba Roho Mtakatifu alimwagwa na maelfu waliongoka katika siku moja. Hivyo ndivyo ambavyo ingekuwa sasa. Hivyo ndivyo ambavyo ingekuwa sasa. Kwa hiyo ukiona hii swala halijatokea sasa, ujue kuna upungufu mkubwa wa hali ya kiroho ya watendakazi waliopo leo. Na hili ni somo kuwafanya watendakazi waamke, wajue kwamba wamepungua, tumepungua, tufanye matengenezo. Na ndiyo maana wakati mwingine nilikuwa natafakari swala nikajua kwamba kumbe kama kwa kipindi cha mitume ilikuwa hivi, sisi tunapaswa kuwaje? Maana yake sisi tukitokea tuwe zaidi hata ya mitume, kwa sababu tuna kweli nyingi za thamani ambazo mjumbe wa Mungu Ellen White ameziacha, lakini pia tuna Biblia nuru kuu ambayo Mungu ametuachia. Badala ya mwanadamu kukisia kwa kubahatisha jambo la kuhubiri, hebu neno la Mungu ndio lihubiriwe. Hebu Wakristo na waachane na upinzani, wajitoe kwa Mungu kwa ajili ya kuokoa Wakristo na waachane na upinzani, wajitoe kwa Mungu kwa ajili ya kuokoa waliopotea. Hebu kwa imani na waombe baraka ile, nayo itakuja. Kumwagwa kwa Roho mnamo siku za mitume kulikuwa ni mvua ya avuli na matokeo yake yalikuwa ya utukufu, lakini mvua ya masika itakuwa nyingi zaidi. Itakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo natamani nikwambie mpendo unayefuatilia kipindi hiki ya kwamba umepungua. Umepimwa katika mizani ya mbinguni na kuta umepungua. Roho wa Mungu ananiambia hivi, ufanye matengenezo, Yesu anakuja. Ufanye matengenezo, Yesu anakuja. We muhudumu unayehudumu, bado injili unayoihubiri kwa ulimwengu, bado hiyo injili ambayo unahubiri, bado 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 bado. Hebu ujipime, je, umeshafanana na Kristo katika injili unayoihubiri kwa watu? Umefanana na Kristo? Lakini pia mjumbe wa Mungu hakuishia hapo. Katika kitabu cha Act of Apostles sura ya 51 kurasa wa 526 na mpaka 527, mjumbe wa Mungu kuna kitu alikizungumza hapa. Natamani nikisome. Natamani nikisome hapa. Kurasa wa 51, no, sura ya 51 ndipo tutapata pia kitu hapo. Tutaanzia 500, tutaanzia ya Kiingereza ni 526 mpaka 527, lakini hii tutaanzia hapa ya Kiswahili, hii tutaanzia hapa. Ya Kiswahili tutaanzia katika ukurasa huu hapa wa ukurasa wa tuangalie tujue ukweli maandiko yanasemaje. Ni ukurasa wa 190 na tutaanzia 197. Kwa hiyo kama una kitabu hiki tafadhali utaanzia 197, ni sura ya 51, mchungaji mwaminifu. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: alipokuwa akiwahutubia wazee wa kanisa kuhusiana na majukumu yao kama wachungaji wa kundi la Kristo, mtume aliandika, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo vya lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Wale walio na nafasi za uchungaji wanatakiwa kufanya kazi kwa bidii na kukesha juu ya kundi la Bwana. Pointi ya kwanza, wafanye kazi kwa bidii. Pointi ya pili, wakeshe juu ya kundi la Bwana, na wala haiwapasi kuliliangalia kundi hilo kwa umakini wa kiimla, lakini kama mtu anayehudumia kwa kutia moyo, kuimarisha na kuwainua waumini kiroho. Kutia moyo, kuimarisha na kuwainua waumini kiroho. Huduma ni zaidi ya kuhubiri. Sasa leo watu wengi wanafikiri huduma ni kuhubiri tu. Huduma ni zaidi ya kuhubiri. Maana yake ni mtu kufanya kazi kwa juhudi. Kanisa lililomo duniani limeundwa na wanaume na wanawake wanaokosea kosea, wanaohitaji kuvumiliwa, pointi ya kwanza, na jitihada makini na uangalizi mkubwa, ili kwamba wafundishwe na kunidhamishwa kufanya kazi hiyo wakiwa wamekubaliwa pia katika maisha haya na maisha yajayo, ili wastahili kuvikwa taji ya utukufu na kutokufa. Wanahitaji wachungaji, wanahitajika wachungaji, wachungaji waaminifu wasiowapaka watu wa Mungu mafuta kwa mgongo wa chupa. Leo wachungaji wanapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa, yaani wanapaka, yani wanaipaka dhambi mafuta, dhambi wanaipamba dhambi. Na hii lazima niliseme hapa kwamba namna hiyo ya kuhubiri haifai, haifai kabisa. Na kama unajua huko kwenye huduma ambazo unakuta watu wanahubiri injili ambayo inapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, hiyo injili unayoisikiliza inaendelea kukufisha kiroho na utakufa kiroho, utakuja kukumbuka baadaye mlango wa rehema umeshafungwa. Hama mchana, toka mchana, hao wachungaji walishapotoka. Yesu anasema hivi, waacheni hao ni viongozi vipofu. Dawa ni kuwaacha, sio kung'ang'ania ukaa nao. Waacheni hao ni viongozi vipofu. Kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wanatumbukia shimoni wote wangapi? Wote wawili. Tuendelee hapa. Wanahitajika wachungaji, wachungaji waaminifu wasiopaka watu wa Mungu mafuta kwa mgongo wa chupa, wala kuwaendesha kwa ukali na ukatili, bali watawalisha watu hao mkate wa uzima, watu ambao katika maisha yao hujisikia kila siku kuongolewa na uwezo wa Roho Mtakatifu, na ambao huwa wanakuza maishani mwao upendo usiokuwa na ubinafsi na ulio thabiti kwa hao wanaokuwa wanafanya kazi miongoni mwao. Kuna kazi inahitajika. Oh wapendwa, kuna kazi inahitajika. Ni kazi gani? Kuna kazi inahitajika kufanywa na wachungaji kwa moyo wa busara, kwa kuwa mchungaji ameitwa ili kuwarejesha waliojitenga na kundi, wenye uchungu, wenye kijicho na wale wenye wivu kanisani, na inampasa kufanya kazi kwa roho ya Kristo ili kufanya mambo yakae sawasawa. Inampasa kutoa maonyo kwa uaminifu, kukemea dhambi yanasema yaliyopindishwa kuyasahisha. Je, haya wachungaji wanayafanya? Na kama hawayafanyi haya, mmesubiri nini kutoka kwenye makanisa hayo yaliyoasi? Kukemea dhambi. Je, dhambi zinakemewa au zinapakwa mafuta? Leo kuna injili tumeokolewa kwa neema, hatuko chini ya sheria. Wokovu, anasema wokovu tu ni kuamini, amini tu. Hizo injili ni injili za kitapeli. Hakuna injili ya namna hiyo ambayo Yesu alihubiri. Yesu alihubiri kwamba ili uingie mbinguni lazima uwe mtakatifu. Sasa injili ya leo mtu anakuhubiri pale mimbarani kwamba umeokolewa tu. Mimi naona nyote mmevaa suti, mnaenda mbinguni, mmevaa vizuri. Hizo injili ni injili gani za namna hiyo? Yesu alihubiri hivyo? Yesu alihubiri injili rahisi ambayo ilikuwa inaeleweka, alitoa maonyo yake lakini kwa upendo. Lakini angalizo, utoe maonyo kwa upendo, wale wanaosikia wabarikiwe na waguswe na hatimaye wamuone Kristo katika mahubiri yako. Anaendelea kusema hivi, inampasa huyo mchungaji kutoa maonyo kwa uaminifu, kukemea dhambi yaliyopindishwa kuyasahihisha, si kwa kazi ya mtendakazi katika mimbari, lakini kwa kazi ya mtu mmoja mmoja. Narudia tena, si kwa kazi ya mtendakazi katika mimbari, lakini kwa kazi ya mtu mmoja mmoja.
Sasa leo wanafikiri wachungaji walio wanafikiri kwamba ati kazi ya kuhubiri ni mimbarani tu. Kwenye ile mimbari. Na wachungaji wengi leo injili zao ni za mimbarani. Hakuna kwenda kuangalia shida za changamoto za washiriki, kuangalia shida za washiriki wanaendaje huko, kuangalia awe ni mpagani, huyo ni kondoo anahitaji kusaidiwa, ni kondoo aliyepotea. Awe ni mvuta bangi, awe ni mzinzi, awe ni mlevi, awe sijui ni mla rushwa, awe wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kufuatiliwa. Je, mumewafuatilia? Imebaki tu ni kwamba ni ikifika siku ya Jumapili au siku ya Jumamosi, Sabato ya Bwana, unakuta wanaimba wachungaji, lakini mbinguni ni ng'o. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Wewe mwinjilisti, wewe mchungaji, wewe sijui ni askofu, jamani, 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 tusipotubu tutaangamia. Tutaangamia, tutapotea. Tusipotubu tutapotea. Maana ni kwamba maandiko yanasema hivi, injili ambayo mbingu zinatambua ni kwamba lazima tufanye huduma binafsi. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu una huduma binafsi, huwatembelei watu ambao wanasumbuka na changamoto na shida kwenye majumba yao na kujua shida zao, bado hujawa mtendakazi bora. Kuna kazi nyingine nje na kazi ya mimbari. Ipo. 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 Lakini kwa kazi ya mtu mmoja mmoja, moyo uliokuwa umetanga mbali unaweza kuchukua sehemu tu ya ujumbe na hotuba wa hotuba yake, na kwa namna hiyo mtu wa Mungu haweza kueleweka vibaya na kukosolewa. Na akumbuke kwamba lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki, na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Yakobo 3 fungu la 17 na la 18. Kazi ya mtendakazi wa Injili ni kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Waefeso 3 fungu la 9. Na mmoja anapokuwa amechagua sehemu ndogo ya kazi ya kujitoa muhanga, akiridhika na mahubiri na kuacha kufanya kazi ya huduma kwa mtu mmoja mmoja, kazi zake hazitakubaliwa na Mungu. Lo! Ha. Kazi za huyo mtu ambaye hataki kwenda kwa mtu mmoja mmoja, hataki kutembelea mtu mmoja mmoja, kutembelea hizo roho, kutembelea masikini, kutembelea matajiri, kutembelea watu wa rika zote, huyo majukumu yake, huyo kazi zake hazitopata muhuri wa kimbingu. Oh, inasikitisha sana. Tamani nikwambie mchungaji unayenisikiliza, tamani nikwambie wewe mtume unanifuatilia, wewe mwinjilisti, wewe askofu, bado kazi yako hazijakamilika usipochukua majukumu ya kwenda kumtembelea mtu mmoja na kujua changamoto zake. Muangalie mtu mmoja mmoja, tembelea masikini, mtembelee huyo tajiri, muangalie shida zake na changamoto zake ni nini ili uweze kumsaidia. Lakini swali linakuja, utakwendaje kumtembelea? Huna ujumbe. Huna ujumbe, utaendaje kumtembelea na kumuona? Mjumbe ana ujumbe na amefanana na ujumbe. Sasa wewe huna ujumbe. Na ndicho kinachosumbua makanisa ya leo. Wachungaji, niseme tu ule ukweli, nitupigie tu na mstari kwamba hawana ujumbe. Na hata kama wana ujumbe, ni wachache sana wenye jumbe maalum za wakati huu za kupelekea ulimwengu. Utaendaje kwa jirani yako, kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, huna ujumbe? Hilo ndio swali. Wachungaji kwa sababu hawana ujumbe, wamekaa kwenye tumimbari twao na sasa hivi zimekuja zile maiki, wakuta wanaweka hapa kama vile wale kama wanasiasa wanavyofanya, tayari ni kuzungumza tu pale. Hakuna roho zitakazoguswa kama usipofuatilia mmoja mmoja kule majumbani kwao. Watu wana shida, watu wana mizigo. Leo mtu badala aende kanisani akatuliwe mzigo, aenda kuongezewa mingine. Maandiko yanasema njooni kwangu ninyi wenye mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Badala uende kupumzisha, unaenda kuongezewa na mingine. Kweli wachungaji, kweli na washiriki mmekubali. Ndio maana nimewashauri nikawaambia hivi, waacheni hao, ni viongozi vipofu. Dawa ya wabishi ni kuachana nao, dawa ya waongo ni kuachana nao. Usiendelee kubishana nao, watakupoteza. Hawana mpango kwenda mbinguni. Safari waishaga yaisha zamani sana.
Mchungaji wa kweli atadhihirika. Matunda yake yatadhihirika. Lazima wakubali kufanya huduma ya nyumba kwa nyumba. Narudia hii kauli. Kazi ya mtendakazi wa Injili ni kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Waefeso 3:9. Na mmoja anapokuwa amechagua sehemu ndogo ya kazi ya kujitoa mhanga, akiridhika na mahubiri. Ninarudia tena, akiridhika na mahubiri. Narudia tena, akiridhika na mahubiri na kuacha kufanya kazi ya huduma kwa mtu mmoja mmoja, kazi zake hazitakubaliwa na Mungu. Kwa hiyo kuna wachungaji wengi leo, kuna wainjilisti wengi leo, kuna mitume wengi leo, kuna manabii wengi leo, kuna sijui walimu wengi leo, kazi zao hazijakubaliwa na Mungu kwa sababu hawajataka kufanya kazi ya huduma kwa mtu mmoja mmoja na kujua changamoto zao. Wamejipachika majina ya wachungaji, lakini hawajui mchungaji maana yake ni nini. Hawajui kazi ya uchungaji ni ipi. Wamesoma kwenye theolojia kule, wamedanganywa kwamba ati kazi ya uchungaji ni kuendesha gari, ni kukaa, ni kwenda kuhubiri mimbarani tu na maisha mengine yaendelee. Nataka nikwambie hayo masomo ya kina Socrates, hayo masomo ya kina Aristotle, ya masomo ya kina Plato hayawezi kukusaidia wewe mchungaji kuzifanya roho za watu kuridhika kwamba wewe ni mhubiri wa kweli. Hayo masomo hayawezi kukusaidia. Chukua Biblia na roho ya unabii, ndio masomo yatakayo kusaidia kujua unataka ufanye kitu gani. Kujua. Anasema hivi, roho ya mchungaji wa kweli ni ile ya kutojithamini mwenyewe binafsi. Huwa anaacha kabisa kujiangalia mwenyewe ili kwamba aweze kuzifanya kazi alizopewa na Mungu. Angalia roho ya wachungaji, wanajiangalia wenyewe. Wanajiangalia wenyewe. Na ndiyo maana nimeleta hili somo la matengenezo katika mfumo wa kanisa, ili kwamba kwa habari ya swala la kuhubiri tujue, je, injili za leo zina muhuri wa kimbingu ndani yake ama ni muhuri mwingine wa adui? Hebu tuendelee kidogo. Roho ya mchungaji wa kweli ni ile ya kutojithamini mwenyewe binafsi. Huwa anaacha kabisa kujiangalia mwenyewe ili kwamba aweze kuzifanya kazi alizopewa na Mungu kwa kulihubiri neno na huduma ya kutembelea watu mmoja mmoja kwenye nyumba za, anasema kwenye nyumba za watu. Huwa anajifunza mahitaji yao, huzuni zao, majaribu yao na kushirikiana na mchukua mizigo mkuu, hushiriki dhiki zao, huwafariji kwenye sononeko zao, kuwaondolea njaa za kiroho na kuivuta mioyo yao kwa Mungu kwenye kazi hii. Narudia tena, I repeat again, kwenye kazi hii, by this work, mtendakazi anasema huhudumie na malaika wa mbinguni, naye mwenyewe hufundishwa na kuangaziwa katika ukweli na kufanywa mwenye hekima katika wokovu. Kwa hiyo utahudumiwa na malaika hapo utakapotimiza haya. Bila haya, no. Hatuwezi kuwa tunajiita majina mazuri hayo. Sio vibaya kujiita majina, lakini tusiyatendee kazi tukasema tunaenda mbinguni. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Bwana atusaidie sana. Hebu Bwana atusaidie sana. Anasema hivi, narudia tena. Mtendakazi ama mchungaji anayefanya kazi akishirikiana na Kristo atakuwa na hisia za kina juu ya utakatifu wa kazi yake. Hii ni katika Act of Apostles sura ya 34. Pale pia kuna kitu kimezungumzwa hapo. Act of Apostles sura ya 34 pia kuna kitu kimezungumzwa. Hichi kitabu nakipenda sana. Nakipenda sana, huwa kinanipatia mambo mazuri sana. Tamani ungekinunua na wewe ukapata mambo haya ambayo unayasoma hapa. Sura ya 34 Act of Apostles. Act of Apostles sura ya 34 kuna kitu kimezungumzwa hapo. Act of Apostles sura ya 34 kuna kitu kimezungumzwa hapo. Lazima tuambizane ukweli kwamba jamani, kama ni mbingu itakuwa ni kazi kwa watendakazi wavivu. Narudia tena, mtendakazi ama mchungaji anayefanya kazi akishirikiana na Kristo atakuwa na hisia za kina juu ya utakatifu wa kazi yake.
Act of Apostles sura ya 34, ni katika ukurasa wa 361. Zile za Kiingereza ni 362 paragrafu ya kwanza, hizo ni za Kiingereza. Nitaanzia hapa katika ukurasa wa ini yangu ya Kiswahili ni ukurasa wa 50. Nasema hivi, nasoma hapa ni paragrafu ya pili, I mean, na kusomea. Nasema hivi: mtendakazi anayefanya kazi kwa kushirikiana na Kristo atakuwa na hisia za kina juu ya utakatifu wa kazi yake na ugumu na kujitoa muhanga kunakotakiwa kuifanya kazi hiyo kwa mafanikio. Hajifunzi juu ya kustarehe kwake au kutokuwa na wasiwasi kwake. Amesema ametupilia mbali ubinafsi katika jitihada zake za kumtafuta kondoo aliyepotea. Hatambui kuwa yeye amechoka akapigwa na baridi ama na njaa. Anaona kusudi moja tu katika maisha yake, kuokoa kilichopotea. Je, hicho ndicho ambacho inafanya na wachungaji wa leo wanaojiita kwamba wanachunga kundi la Kristo? Yaani ukiwaambia mambo ya njaa, kwanza usiwaambie mambo ya njaa, usiwaambie mambo ya kuchoka, usiwaambie kwa habari ya mambo ya kujitoa muhanga, mambo ya kupigwa baridi usiwaambie. Kwa hiyo hata kusudi hili la kuokoa kile kilichopotea, makusudi wao, kusudi lao ni moja tu, kusaka pesa. Lakini sio wote. Kuna wapo waaminifu wa Mungu, wapo watu wachungaji waaminifu ambao wamejitoa kweli kweli, lakini ni wachache katika ulimwengu huu, ni wachache, ila wapo. Nasema nimejisazia manabii 7,000 ambao bado hawajampigia magoti Baali mpaka sasa wapo. Anaweza akawa ni mimi ama ni wewe, mimi sijui. Mimi Mungu ananipima yeye mwenyewe kwa darubini yake. Lakini jambo la msingi tunatakiwa kujua kwamba kazi ya mtendakazi, mtendakazi anatakiwa ajue kwamba kusudi lake liwe moja katika maisha yake, kuokoa kile kilichopotea, na asiwe na woga katika kazi yake. Lakini pia kwa habari ya kumtafuta kondoo aliyepotea, yeye hatambui kuwa yeye ameochoka wala kupigwa na baridi ama na njaa. Hivyo ataviona ni vitu vya kawaida katika kazi, maana hizo ni changamoto katika kazi, ni changamoto katika kazi ya Mungu. Anaendelea kusema hivi, yeye atumikaye katika bendera yenye alama za damu ya Imanueli ana jambo hilo la kufanya linalohitaji juhudi za kishujaa na uvumilivu mkubwa. Lakini askari wa msalaba atasimama bila kuogopa katika mstari wa mbele wa pambano. Adui anapoongeza mashambulizi dhidi yake, yeye huigeuza ngome kwa ajili ya msaada na anapomletea Bwana ahadi zilizoko kwenye neno lake, yeye hutiwa nguvu kwa majukumu ya wakati huo. Anatambua hitaji lake la kupokea nguvu kutoka juu. Ushindi anaokuwa ameupata haumpelekei kujiinua, lakini humfanya aegemee na kumtegemea zaidi Mungu mwenye nguvu. Kwa kutegemea uwezo huo, asema huwezeshwa kutoa ujumbe wa wokovu kwa nguvu zaidi na kufanya uteteme ndani ya mioyo ya watu wengine. Yeye anasema yule alifundishaye neno, narudia tena, yule alifundishaye neno imempasa yeye mwenyewe kuishi akitambua kuwa inamlazimu kuwasiliana na Mungu kwa njia ya sala kila saa na kujifunza neno lake. Je, wachungaji ndivyo wanavyofanya leo? Yaani leo katika utandawazi huu, hawa modern pastor hawa wachungaji wa kisasa, mambo ya kusali, mambo ya sala, mambo ya kujifunza neno. Kwanza leo mahubiri mtu anayaandaa mtandaoni. Kukaa na kusoma maandiko vizuri, akapata naye kitu fulani kipya ambacho kitabadilisha mioyo ya watu katika fungu lile lile moja. Anaona kwamba hapana, mimi hapa hapana, anarahisisha. Na leo kuna injili nyingi ambazo ukizipima ni injili za kuiga. Unamwiga mchungaji fulani, injili za kurahisisha. Si hawana ujumbe? Yule alifundishaye neno imempasa yeye mwenyewe kuishi akitambua kuwa inamlazimu kuwasiliana na Mungu kwa njia ya sala kila saa na kujifunza neno lake, kwa kuwa mahali hapo ndipo lilipo chimbuko la nguvu zake. Kuwasiliana na Mungu kwa njia ya sala kutaweka ndani ya kazi ya mtendakazi uwezo mkubwa zaidi Kuliko mvuto wa mahubiri yake. Mahubiri yako hayatakuwa na nguvu no mpaka hapo utakapokuwa umetambua hitaji lako kuu kuwa mtu wa maombi na kuwa mtu wa sala na kuwa mtu wa kujinyenyekesha mbele za Mungu. Ndipo ambapo tutajua kwamba wewe mahubiri yako yana nguvu ya kugusa mioyo za watu. Anasema hivi, mara nyingi mabalozi wa Kristo hushikilia kwa udhaifu juu ya mambo ya ukweli wa milele. Endapo wanadamu watatembea pamoja na Mungu, atawaficha kwenye pango la jabari, na watapofichwa kwa namna hiyo watamuona Mungu kama Musa alivyomuona. Kwa nguvu na nuru aliyoigawa Mungu kwa watendakazi wake, watafahamu na kukamilisha mambo mengi kuliko uwezo wenye ukomo wa akili yao ulivyokuwa unaona inawezekana. Kwa hiyo mambo mengi yatafanyika na watendakazi watayafanya kwa sababu pale ambapo watakuwa karibu zaidi na Mungu na kujua kile ambacho Mungu anataka wakifanye. Sasa watumishi wa Mungu leo haya mambo hayawezi yakafanyika kwa sababu wamekubali adui atawale kazi yao. Ndio maana haya mambo hayawezi yakafanyika kabisa. Kwa hiyo ili mambo haya yafanyike, lazima tukubali Kristo atuongoze. Wachungaji, kuhubiri kunakofaa, lazima turudi tuangalie matengenezo katika namna ya kuhubiri. Na hii swabari na hii somo ambalo nilianza sehemu ya kwanza mpaka leo tupo sehemu ya 21, matengenezo katika mfumo wa kanisa. Kuna yani mfumo unaanza na vitu vingi. Kuna mfumo wa namna ya kuhubiri. Hatuhubiri kiaina aina tu. Yaani kuna yani nitahakikisha nimeweka wazi mambo mengi sana ambayo ukifuatilia na ukiyasikia utagundua kabisa kuna mambo mengi ambayo bado hayajafanywa matengenezo na mengine yameonekana kama mambo ya kawaida tu, lakini ndio maana nikawaambia kwamba atakapokuja Roho Mtakatifu atatufundisha kuishika kweli yote, sio kweli nusu nusu, kweli zote. Kwa hiyo wewe kama umefundishwa kwamba matengenezo ni kwenye kuacha kula nyama tu, ulidanganywa. Matengenezo ni kwenye kila kitu. Kwa habari ya afya, kwa habari ya mfumo wa kanisa, yani mfumo wa kanisa umebeba mambo mengi sana. Nikiamua kuanza kuelezea hapa yani tutakesha. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna matengenezo katika nyanja nyingi sana. Kwa hiyo katika hili somo la matengenezo katika mfumo wa kanisa linaundwa na vipengele vingi. Kuna mfumo hata namna ya kuhubiri. Kwa ndio hapa ndio nimeanza hapa kwa namna ya kuhubiri, ndio nimeanza hapa. Ndio utapima mchungaji wako anachokuwa anakuhubiria wewe. Je, ni sahihi? Mfumo anaotumia kwa njia kwa habari ya kuhubiri, je, ni mfumo sahihi? Na kama si sahihi, tunafanyaje? Tutapeana wito huko mbele. Tutapeana wito huko mbele. Tutapeana wito huko mbele. Tunataka watu waujue ukweli, na sio kweli moja tu, kweli zote. Kweli zote. Maana maandiko yamesema hivi, atakapokuja huyo Roho atawafundisha kuishika kweli yote. Atawafundisha kuishika kweli yote. Lazima tujue ukweli. Lazima tujue ukweli kwa njia yoyote ile. Nianzie hapa. Atakapokuja huyo Roho atawafundisha kuishika kweli yote. Naomba nianzie hapa katika kitabu cha Yohana 16 fungu la 13. Hatuna kweli nusu nusu hapa. Tunataka kweli zote, sio kweli moja. Mmejifunza tu matengenezo ya afya, mkalizia kwamba matengenezo ni haya haya. Mmejifunza mambo kwa habari ya uungu, kasema hapana, yetu tumefika hapa, ndio tumefika. Hapana, yani matengenezo ni katika nyanja nyingi. Ndio maana nakwambia hili somo litakuwa na mambo mengi sana. Naomba nikusomee hapa Mathayo, Yohana 16 fungu la 13. Tusome hapo. Tusome hapo Yohana 16 fungu la 13. Anasema hivi. Anasema hivi, naye akisha, ngoja nianzie fungu la 8. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Fungu la 9, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Fungu la 11, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Fungu la 12, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Fungu la 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Roho. Kwa hiyo kanisa lenye Roho Mtakatifu itatoa kweli zote. Ndio maana nimesema hapa tutaweka wazi mambo mengi sana. Yaani mambo ambayo wewe unaona ni mambo ya kawaida, tutaweka wazi hapa. Kwa Mungu lililo dogo lina thamani kubwa. Kwa hiyo hizi kweli ndogo ndogo hizi, wewe unasema ni kweli ndogo, ni kweli ambazo zina maana na zina msingi na zina umuhimu ndani ya kanisa, na zikifuatwa zitakuwa ni mbaraka mkubwa katika kanisa. Namna ya kuhubiri ndio kipengele ambacho tumekiona leo, ni katika somo la matengenezo katika mfumo wa kanisa, na tuko leo sehemu ya 21. Bwana akubariki sana unapoendelea kufuatia masomo haya. Ukiona mchungaji wako hana sifa hizi, huyo mchungaji wako hana sifa hizi, ondoka mchana, hama mchana, maana mchungaji wa kweli atakuwa na sifa hizi. Bwana akubariki sana. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike jumbe hizi. Kwa majina naitwa Anaeli Zefrini Kabona, ni pastor lakini pia ni evangelist katika kanisa hili la saa 11. Bwana akubariki sana unapoendelea kufuatia masomo haya na akutie nguvu. Tuna makundi huko tunayoyahudumia. Ebu muendelee kutuombea. Muendelee kutuombea, ni si kazi rahisi. Tukiwa kama watendakazi vijana, mzidi kutuombea. Tuna pambano kubwa mbele yetu, kutangazwa kwa Jumapili. Yaani hapo ndipo tutajua msabato wa kweli ni yupi. Sasa hivi bado kuna hapo kwenye hiyo vurumai itakayokuja kutokea duniani, ndipo wataonekana wa kweli ni nani na aliyekuwa anasema uongo ni nani. Mungu akubariki sana. Tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza somo hili mpaka tunapohitimisha masaa. Jina lako litukuzwe. Umenipatia nguvu ya kuweza kusema maneno haya matakatifu kwa watu wako. Endelea kunibariki, endelea kunifanya chombo kiteule na chombo ambacho kinafanya kazi kwa uaminifu kufikisha kweli zako. Nisije nikawa nawahubiria wengine alafu nikaja kuwa mtu wa kukataliwa. Naomba Yesu nisaidie niweze kuwa mwaminifu, nami niwe miongoni mwa wale 144,000 watakaoshinda na washindaji. Asante kwa kuwa umesikia. Naamini utanibariki. Bariki mtazamaji wangu aliyenifuatilia. Ondoa magonjwa katika familia yake, mikosi na laana. Mashetani yanapokuwa yakifanya kazi ya kuharibu mvuto wa jumbe hizi, yakatetemeke na ukayakemee katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Hilo anga ambalo limeshikiliwa na Ibilisi shetani, Yesu, maombi haya yakawe ni chachu kumfanya huyo shetani kuondoka, ukamkemee na akose nguvu, ni katika jina lako Yesu Kristo. Maana mamlaka zote unazo, nasi pia umetupatia mamlaka. Asante kwa hilo, ni katika jina lako Yesu, amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
na Njoni,
Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.